Niaba ya Mkurugenzi Mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, Kamishna wa Polisi Salum Hamduni, napenda kutumia fursa hii kutoa taarifa kwa umma kuwa hivi karibuni kumejitokeza tabia ya baadhi ya watu kujifanya wao ni madalali kati ya jamii na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Watu hawa wamekuwa wakiwarubuni baadhi ya wananchi wakiwemo watumishi wa umma kwamba wana uwezo wa kuwapangia ratiba ya kuonana au kuwasiliana na Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU, na kwamba kwa kuwa wageni wanaohitaji huduma hii ni wengi, wao wanaweza kuwasaidia kuonana na Mkurugenzi Mkuu kwa haraka. Wapo wengine wanaowapigia baadhi ya watumishi wa umma na kujitambulisha kuwa wao ni afisa habari au maafisa wa TAKUKURU, wakiwataka watu hao waonane nao kwa ajili ya mahojiano. TAKUKURU inatumia fursa hii kuueleza umma kuwa madalali hao ni matapeli. Pia tunawapongeza wananchi wote walioweza kubaini watu hao na kuwatolea taarifa TAKUKURU mara moja. Ifahamike, TAKUKURU ina utaratibu maalum wa kuwasiliana au kuwaita watuhumiwa au mashahidi ofisini. Utaratibu huu unahusisha kutuma hati maalum ya wito au summons, kufika ofisi za TAKUKURU na kujulisha uongozi wa mhusika kwa maandishi iwapo ni mwajiriwa, kama ilivyo utaratibu wa mawasiliano ya ofisi za serikali. Pia wakati mwingine hupiga simu ya wito kwa mhusika kufika ofisini na huwa tunajitambulisha kwa utaratibu maalum. Hivyo, iwapo wananchi utakuwa na wasiwasi na mtu yoyote aliyekupigia simu, tafadhali jiridhishe kwa kuwasiliana nasi bure kupitia nambari ya simu ya dharura nambari 113, yani namba 113 inayopatikana saa 24 kila siku. Lakini pia unaweza kutuma barua pepe kwenda dgeneral@pccb.go.tz. Vile vile unaweza kueleza wasiwasi wako juu ya wito ulioupata bila kusahau kututajia namba ya simu ya mtu aliyekupigia kwa kupiga simu nambari 0738 150 100 au piga simu nambari 0738 150 046 au piga simu kwa mkuu wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa katika mkoa ambao wewe upo. Nambari za simu za wakuu wa TAKUKURU mikoa ni kama zifuatazo. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Arusha ni nambari 0738 150 063. Mkuu wa TAKUKURU Dodoma ni 0738 150 070. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Geita ni 0738 150078. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kitakukuru Ilala 0738 150 234. Namba ya mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Iringa ni 0738 150 084. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kagera ni 0738 150 088. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Katavi ni 0738 150096. Namba mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kigoma ni 0738 150 103. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kilimanjaro ni 0738 150 110. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kitakukuru Kinondoni ni 0738 150 236. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Lindi ni 0738 150 118. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Manyara ni 0738 150 124. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mara ni 0738 150 130. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya ni 0738 150 137. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Morogoro ni 0738 150 143. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mtwara ni 0738 150 156. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mwanza ni 0738 150 162. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Njombe ni 0738 150 170. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Pwani ni 0738 150 176. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Rukwa 0738 150 186. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Ruvuma 0738 150 190. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Shinyanga 0738 150 196. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Simiyu 0738 150 202. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Singida ni 0738 150 208. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Songwe 0738 150 214. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tabora 0738 150 218. Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tanga 0738 150 225. Na mkuu wa TAKUKURU mkoa maalum wa Temeke 0738 150 239. Tunaendelea kusisitiza kwenu wananchi, kamwe msikubali kutapeliwa, kwani TAKUKURU ni chombo cha serikali kinachotekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zote za serikali. Ukiwa na wasiwasi, tafadhali wasiliana nasi kwa namba ambazo tumezitaja. Mwananchi yoyote anayehitaji huduma ya TAKUKURU, tafadhali afike katika ofisi ya TAKUKURU iliyopo karibu naye. TAKUKURU ina ofisi katika kila mkoa na katika kila wilaya Tanzania bara. Kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU, natumia pia fursa hii kutoa onyo kwa wale wote wanaojihusisha na utapeli ama udalali huu kwamba tayari namba zao za simu tunazo na zinashughulikiwa ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza.